السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، لماذا ندعو الناس إلى طلب العلم ونحثهم عليه؟ Ndugu zangu, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, na wasia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu qad faza almuttaqun, hakika mambo yalivyo wamefuzu wacha Mungu. Ibadallah, kwa nini tunawalingania watu kwenye kutafuta elimu, elimu ya kisheria, na tunawahimiza juu yake? Ndugu zangu, kwa hakika tuna sababu nyingi ambazo zinatupelekea kuwahimiza Waislamu katika kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hizo al-ilm, barakallahu fikum, da'in ila khashyati llah, elimu ni yenye kupelekea kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukitaka kutengeneza jamii ambayo inamuogopa Allah, jamii iliyo na maadili sahihi, maadili ya Kiislamu kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, dhukuranuhum wa inathuhum, wanaume wao na wanawake wao, sigharuhum wa kibaruhum, wadogo wao na wakubwa wao. Lazima kipaumbele chetu cha kwanza katika maisha yetu kiwe ni ilmu shar'i, elimu ya kisheria, elimu katika nyumba zetu, elimu katika misikiti yetu, elimu katika marakiz zetu. Ibadallah, haulai sahabatul kiram ridwanullahi alayhim kanu akthara an-nasi khashyatan. Hawa ni masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ni watu wenye kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawataja sehemu mbalimbali katika Qur'an kwa sifa nzuri nzuri.
Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Hakika amewaridhia Allah subhanahu wa ta'ala waumini wakati walipokupa bai'a wewe chini ya mti, amejua yaliyomo katika nyoyo zao, akateremsha utulivu juu yao na akawapa wao ushindi ulio karibu. Wayaqulu subhanahu kama fi surati Tauba: was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Na wale wa mwanzo waliotangulia katika muhajirina na ansar na wale waliowafuatia wao kwa wema, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia Allah, na amewaandalia wao pepo ambazo imepita chini yake mito, hali ya kukaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndio kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kadhalika nabiyuna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam hakubaki nyuma katika kuonyesha nafasi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadha ad-din, katika dini hii. Wa fi sahihain min hadithi sahabiyin jalil ala huwa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Msiwatukane masahaba zangu, lau kwamba mmoja wenu angelitoa mfano wa mlima Uhud dhahabu, asingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Walmud barakallahu fikum ma yamla'u al-kaffain, ni kile kiasi ambacho kinajaza viganja viwili. Qala al-ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wa hadha bisababi ikhlasihim wa sabqihim fil islam, na hili ni kwa sababu ya uzuri wa nia zao, utakasifu wa nia zao as-sahabatul kiram, na kutangulia kwao katika Uislamu. Ibadallah, limadha as-sahabatul kiram ridwanullahi alayhim, kwa nini wawe masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini wawe wao? Naam, ndiyo, kwa sababu ya malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalea masahaba katika kumjua Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalea masahaba katika kumjua yeye na nafasi yake katika dini hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumba yake ilikuwa ni madarasa ya kuwafunza watu dini ya Allah. Msikiti wake ulikuwa ni madarasa ya kuwafunza watu dini ya Allah. Hivyo hivyo as-sahabatul kiram na wao wakawalea wanafunzi wao katika kumjua Allah, at-tabi'in wa atba'u at-tabi'in, ikawa kipaumbele chao cha kwanza katika maisha yao ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ibadallah, yaqulu Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Hakika hapana vingine wanaomwogopa Allah katika waja wake ni maulama. Qala al-Imam as-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsirihi Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri kalam al-Mannan qala rahimahullah, fakullu man kana billahi a'lam kana akthara lahu khashyatan.
Wa aujabat lahu khashyatu Allah alinkifafa anil ma'asi والاستعداد للقاء من يخشاه، وهذا دليل على فضيلة العلم فإنه داع إلى خشية الله. قال رحمه الله, kila yule ambaye amekuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi, kana akthara lahu khashyatan, kunakuwa ni kwingi zaidi kwake yeye kuogopa. Wa ujabati lahu khashyatullah, na kunampelekea yeye kumwogopa Allah. Alinkifafa anil maasi, kujizuia na maasiya, kunampelekea yeye kumwogopa Allah. Kujizuia na zina, uzinifu, kunampelekea yeye kumwogopa Allah. Kujizuia na ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kunampelekea yeye kumwogopa Allah. Kujizuia na uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili, na mengine yasiyokuwa hayo katika maasiya. Yakulu rahimahullah, walistidada liliqa'i man yakhshahu, na kujiandaa kwa ajili ya kukutana na yule anayemwogopa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Qala rahimahullah, wa hadha dalilun ala fadilati alilm fa innahu da'in ila khashyati llah, na hii ni dalili juu ya ubora wa ilmu. Hakika hiyo elimu ni yenye kupelekea kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ashara al-aba, allimu anfusakum wa nisaakum wa auladakum wa jami'a man talunahum. Enyi kundi la kina baba, zifunzeni nafsi zenu, wafunzeni wake zenu, wafunzeni watoto wenu na wote ambao mnawasimamia. Waalamu anna al-ilma da'in ila khashyati llah, nafahamuni kwamba elimu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam inapelekea kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu, fahamuni ya kwamba jambo hili la ilmu ni alama kubwa katika alama za Ahlus Sunnah wal Jamaa. Alhirsu ala tahsili alilmi an-nafi wa nashrihi baina an-nas wa da'watihim ilayhi ma'a as-sabri ala al-adha fihi, kupupia katika kuipata elimu yenye manufaa na kuieneza baina ya watu na kuwalingania kwenye elimu hiyo, pamoja na kufanya subira juu ya maudhi yanayopatikana ndani yake. Walihadha tajidu farqan kabiran baina ahli sunnati wal jamaa wa sairi alfiraq wal jamaat, na kwa sababu hii utakuta tofauti kubwa kati ya ahli sunna na makundi mengine. Ahli sunna ambao wanapatiliza jambo la ilmu, kujifunza kitabu cha Allah, kujifunza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuta tofauti kubwa baina yao na makundi mengine ambayo wameipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama katika ibadati, tazama sala, fardhuha wa nafluha, faradhi yake na sunna yake. Tazama funga, tazama katika upande wa kujiepusha na mambo ya haram, tazama katika mikhalafat, tazama katika akhlaq, tabia. Utakuta ahlu sunnati wal jamaa fi wadi wa hum fi wadin akhar. Ahlu sunna wapo katika wango mwingine na wao wapo katika wango mwingine, kwa sababu ya kupatiliza jambo la ilmu wao na kizazi chao. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-aziz al-hakim الرحمن الرحيم يهدي من يشاء برحمته إلى صراط مستقيم ويضل من يشاء بعدله وحكمته. أحمده ربي وأشكره على نعمه التي لا تحصى، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuwahimiza Waislamu katika kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna tarkahu da'in ila al-i'rad, kwa sababu kuacha jambo la kujifunza dini ya Allah kunapelekea katika kuipuuza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal-i'radu an dinillah naqidun min nawaqid al-islam, na kuipuuza dini ya Allah ni kichanguzi miongoni mwa vichanguzi vya Uislamu. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi fi kitabihi al-mawsum binawaqid al-Islam, fa al-Sheikh ametaja ndani yake vichanguzi 10, pamoja kwamba vichanguzi vya Uislamu ni vingi, lakini al-muallifu rahimahullah dhakara mashtahara minha, ametaja vile vilivyotangaa katika vichanguzi hivyo. Wa minha, na miongoni mwa hivyo ambavyo amevitaja rahimahullah, al-i'radu an dinillah, ni watu kuipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hawajifunzi dini ya Allah wala hawaifanyii kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wingi ulioje wa Waislamu leo hii ambao wameridhika na asli ya familia zao kwa kuwa ni familia za Kiislamu, wameridhika na uzuri wa majina yao kwa kuwa ni majina ya Kiislamu, wakaipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kujali kwamba hilo litawapelekea kutoka katika neema kubwa ambayo amewaneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni neema ya Uislamu. Yaqulu Allah ta'ala, waman adhlam mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Na hakuna dhalim zaidi katika waliokumbushwa kuliko yule ambaye amekumbushwa aya za Mola wake kisha akazipuuza aya hizo. Hakika sisi waovu ni wenye kuwatesa. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi yaqul, la adhlam mimman dhakkarahu Allah biayatihi wa bayyanaha lahu wa waddahaha thumma ba'da dhalika tarakaha wajahadaha wa a'rada anha watanasaha kaannahu la ya'rifuha. Anasema rahimahullah, hakuna dhalimu zaidi kuliko yule ambaye amemkumbusha Allah subhanahu wa ta'ala aya zake na akambainishia yeye aya hizo na akamwekea wazi, kisha baada ya hapo akaziacha aya hizo na akazikanusha aya hizo na akazipuuza aya hizo na akazisahau, kaannahu la yaarifuha, kana kwamba yeye hazijui aya hizo. Qala Qatada ibn Da'ama as-Sadusi al-Basri Abu al-Khattab rahmatullahi ta'ala alayhi, qala rahimahullah, iyyakum wal-i'rad an dhikrillah, tahadharini tahadharini na kupuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ta'allamu din Allah wa'lamu anna al-i'rad an din Allah naqid min nawaqid al-islam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin.
وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.